Na kukaribisha Pastor Ndacha
Dr. Sule umechelewa.
na kusubiri katika anga zangu,
Naomba uweke tarehe tupatane
nikubebeshe mzigo hujawahi kuubeba
ili ijulikane bichi na bifu.
tangu umekuwa Mkristo mpaka hapo ulipofikia.
Hata kama ni saa ngapi tuko tayari. Kwa hivyo wewe tuambie unataka tuhusike nini?
Napenda sana mjadala, niko tayari kwa mjadala, karibu.
Ndugu yangu katika imani, karibu sana katika Uislamu. Naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza.
Mbogo ni Mkristo mtarajiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwa jina naitwa Sheikh Suleiman Mbogo, ni mhadhiri katika taasisi ya Al-Maldi Islamic Propagation Center. Na mimi hapa kama unavyoniona nipo na ndugu yetu katika imani, naye atajitambulisha. Naam, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Jeff Masawe. Kwanza Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo na kwa Waislamu assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Jeff Masawe, ni mwakilishi wa Biblia Nuru ya Dunia hapa Tanzania.
Kama mlivyoweza kusikia utambulisho, naye hapa tupo hapa katika ofisi ya Shekhe na mhadhiri mkubwa mkongwe Dr. Sule Seif Sule, na kama mlivyoweza kusikia katika matangazo mbalimbali kuhusu mdahalo mkubwa ambao utafanyika kati ya Shekhe na Dr. Sule Seif Sule ambao utafanyika katika ukumbi wa PTA pale, ukumbi wa Sabasaba ambao ni barabara ya Kilwa Road pale, na mwinjilisti kutoka ardhi ya Kenya ambaye ni Francis Ndacha. Na kama unavyoniona mimi hapa ni katibu wa maandalizi yote ya shughuli nzima ya mdahalo ambaye niko chini ya Dr. Sule Seif Sule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mdahalo huu unaweza kufanikiwa kwa mafanikio makubwa. Allah anasema katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 125, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mema, na ujadilianao kwa mawaidha yaliyokuwa mema, si kwa kutukania imani zao wala miungu yao, kwa maana kwa jinsia huwezi kumvuta mtu katika imani yako. Kwa hiyo kwa aya hii inatupa mwongozo kwamba sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupa amri ya kuweza kujadiliana mjadala uliokuwa mzuri kwa mawaidha mazuri, si kwa kutukanana, ambao mjadala huu utakuwa na lugha nzuri na ni mjadala wa amani kabisa ambao tunatarajia kufanyika siku ya tarehe 16 na 17 mwezi wa 12. Maana yake itakuwa ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha, na mjadala huu pia utakuwa una utaratibu maalum kwa ajili ya kuingia. Tutakuwa na kadi maalum, kadi ambazo zitakuwa sababu ya kuingia na kuweza kuchangia gharama za ukumbi na gharama nyingine ambazo zitatokana na maandalizi makubwa ya mkutano huu. Kwa hiyo hapa pia naye mwakilishi upande wa mchungaji Francis Ndacha, naomba naye aendelee kutoa maelekezo kwa ajili ya kuifanikisha jambo hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Kama ulivyosikia Ustazi Mbogo alichokisema ni kwamba akisimamia uwakilishi kwa upande wa Dr. Sule. Hapo kwenye TV nafikiri mmemsikia Dr. Sule akizungumza kwa habari ya imani, akiomba kutuchallenge wa Kristo katika msingi wa kiimani, na hata kuna mada imesemwa, ameshatuambia, nafikiri shehe utakuja kuisema. Kwa kama Wakristo tumeitikia kama maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 na mstari wa 15, maandiko yanasema kwamba muwe tayari kumjibu kila mtu hawaulizaye habari iliyo ndani, habari za tumaini iliyo ndani yenu, kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo Wakristo tumeamriwa na Mungu na maandiko matakatifu kwamba tuweze kujibu hoja ambazo zitahusika na tumaini lililo ndani yetu katika Kristo. Kwa Dr. Sule, Ustaz Dr. Sule ambaye ni shahe, na kama mnavyomsikia katika mitandao ya kijamii na umaarufu wake, akipenda kuzungumzia masuala ya kidini sana na pia akigusia na masuala ya kiimani kwa upande wa Kikristo. Hiyo ni jambo jema kabisa, na uhuru wa kidini ndani ya nchi yetu Tanzania unaturuhusu. Kwa kuwa amehitaji tuweze kukutana katika amani ya kujadili masuala ya imani, basi kama Wakristo tumeitikia. Kwa hiyo Pastor Ndacha, kama mwakilishi wa Mwinjilisti Ndacha, niko hapa kuwaambia au kuwataarifu kwamba tarehe 16 na tarehe 17 Disemba, yani mwezi wa 12, basi Ndacha atakuwa amefika kwa ajili ya kuweza kukutana na Dr. Sule kuweza kuzungumza masuala ya imani kama mwakilishi wake anavyosema. Disemba 16 na 17 ni siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ni room nzuri sana ya kuzungumza kwa amani katika masuala ya kidini, kama ilivyokuwa ada wa East Africa ama Tanzania yenyewe. Tuna uhuru kama Wakristo na Waislamu kukaa pamoja na kuzungumza masuala ya kidini bila kuingiza disturbance zozote. Na naamini katika uwasilishaji huo, katika hizo mada ambazo zimechaguliwa, nafikiri Sheikh Mbogo naamini atavutiwa tu katika upande wetu na ataona namna fulani katika imani ya msingi yetu katika Kristo ilivyo sahihi. Nafikiri mada ambayo tumeipokea kutoka kwenu ambayo mmetaka kujadiliana na sisi wa Kristo ni inasema, nafikiri inasemaje?
Kwanza mada sisi ambayo tumechagua inahusiana na ipi dini ya haki kati ya Uislamu na Ukristo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutazungumzia ni ipi dini sahihi au ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu kati ya Uislamu na Ukristo.
Okay, ipi? Hiyo ndiyo mada ambayo tunaenda kuizungumza kwa upande zote, na pia tumepata pia nafasi pia ya kuweka mada, maana ni siku mbili. Sisi tumechagua mada inayosema Qur'an, Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Hivi ni vitabu ambavyo vyote vinaongelea mambo ya kimungu katika imani. Kwa hiyo kipi ni sahihi? Hiyo ndio mada ambayo itakuwepo katika hiyo siku ya 16 na siku ya 17, jumlisha na mada ambayo Dr. Sule ameisema na mwakilishi wake hapa. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu tunawakaribisha katika siku hiyo, na kama alivyosema tutakuwa tuna utaratibu na nafasi ziko 500 bila shaka.
Naam.
Nafasi 500. Huo utaratibu wa kadi utaanza kutoka kuanzia wiki kesho na kuendelea. Ni kadi za kwa ajili ya kusapoti mkutano, maana haya mambo yote ya mkutano lazima yaendane na gharama kaza wa kaza, kwa sababu walimu wanakutana na ni walimu ambao ni wabobevu. Dr. Sule na mwalimu Ndacha pia ni mbobevu katika hiyo imani. Kwa wanapokuja kutoa elimu, basi sisi wa pembeni tuweze kusapoti huo mkutano. Kwa hiyo tutasapoti kwa njia ya kadi, na kadi itauzwa kwa shilingi 20,000 ambayo zitapatikana kwangu mimi na pia zitapatikana kwa Ustazi Mbogo, na tutaweka mahali sehemu ya kuzipata hizo kadi, na wale ambao wako mkoani na ambao wanataka kuja kushiriki pia wana uwezo huo wa kuchukua kadi kwa njia ya mtandao. Tutahifadhia kazi zao hizo kadi zao, huku wakija wanazichukua na wataingia katika mkutano. Mkutano ni sehemu nzuri na sehemu kubwa ambayo inatosheleza watu wengi, lakini kadi za kwanza ni hizo 500 ambazo tulikuwa tumeziwasilisha kwenu. Labda tu nimkabidhi Ustazi Mbogo kama la lingine la kuongea, alafu tutawapa utaratibu mwingine.
Labda kwa utaratibu wa kadi tutatangaza rasmi, na huu atautangaza Dr. Sule mwamba huyu anarudi katika nyumba tena kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa, ambayo kazi hii ndio kazi ambayo ameanza nayo na sisi tumeiga kwake. Mimi nikiamini moja kwa moja kwamba miongoni mwa wahadhiri ambao wamenitangulia katika kazi hii ya dawa, ninaamini mkutano huu utakuwa mkutano mzuri wa amani, na kila mmoja ambaye atahitaji kuhudhuria katika mkutano basi atashiriki kwa kununua kadi, na kama mko mkoani kama alivyosema mwinjilisti Jeff hapa Masawe kwamba anaweza kanunua pia kwa njia ya mtandao, basi utatumiwa kadi yako katika mtandao, lakini ukija utathibitisha. Kwa hiyo ni njia rahisi sana kwa njia ya mtandao, kwa sababu hii yote ambayo tunayaendea haya ni pia ni katika njia ya kusapoti huu mkutano kulingana na gharama zilizopo. Kuna gharama nyingi tu za kulipia ukumbi, lakini pia kuna gharama za upambaji, viti na vitu vingine. Kwa hiyo tunakuomba Muislamu na hata wewe sio kwa Muislamu, hizi kadi zitagawiwa sehemu zote. Kwa hiyo sisi tutakuwa na sehemu maalum ambazo zitagawiwa kadi hizi, ikiwepo ofisini hapa kwa Dr. Sule hapa mtaa wa barabara ya Sharifu Shamba hapa Ilala Bungoni. Kwa hiyo pia utaweza kutangazwa utaratibu rasmi kwamba ni sehemu gani na itakuwepo misikiti ambayo itatumika kupatikana kadi hizi. Na hii kadi ukitoa kuchangia, pamoja kwamba unanunua, lakini pia ni sadaka kwa kuhakikisha kwamba kazi ya dawa inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mkutano huu utakuwa ni wa amani na tutaamini kwamba watu wengi watahudhuria. Watu 500 sio wengi sana. Kwa hiyo ukichelewa, na tarehe ambayo tulikuwa nayo tuna wiki 3. Kwa hiyo tarehe tuliyokuwa nayo ni maana yake ni kama mawiki matatu, kwa hiyo sio muda mrefu. Kwa hiyo wahi kadi yako mapema, kwa sababu inawezekana ukumbi ukajaa.
Na inawezekana pia watu watatoka nchi mbalimbali, naamini kwamba kuna nchi za jirani ambao pia watashiriki, na wapo watu wengi ambao watakuja kutoka mikoani. Kwa hiyo inawezekana wewe wa Dar es Salaam uko hapa hapa jirani, ukafanya ajizi pia ukachelewa, ukakosa nafasi. Ni vizuri ukaja mwenyewe ukashuhudia tukio kubwa la kimataifa, Dr. Sule Mwamba akiwa anafanya vitu vyake kuweza kuelekeza maelekezo ya dini katika njia nzuri kabisa, kuweza kumfahamisha mwinjilisti Ndacha, huenda ikawa sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Hii inawezekana. Kwa hiyo pia tunawakaribisha na ninachosema tu Ndacha, wewe njoo usilimu, na ikiwezekana mimi nitakuombea uraia, uwe Mtanzania hapa, uishi kwa amani kabisa, ili kuona kwamba Tanzania ni nchi yetu ya amani, ni kitovu cha amani. Kwa hiyo pia tunamkaribisha na awe na amani moja kwa moja.
Nashukuru Ustazi Mbogo.
Naam.
Nafikiri tu nimwambie tu msikilizaji kwamba huu utakuwa ni mkutano wa aina yake, ni wa kipekee, na nataka tuweze kama wasimamizi wa mkutano huu wakuu tutaka tuufanye kuwa mkutano. Unajua inasemekana tu kwamba kuna hii miaza la watu wengi washaichoka kulingana na walimu tofauti tofauti wa kufanya mambo ya kienyeji.
Naam.
Kwa hiyo swala la kidini si swala la kienyeji. Ndio maana tumeamua kuandaa mkutano huu kwa walimu hawa ambao wako smart, ili tuweze kuonyesha ulimwengu kwamba Wakristo pia wanaweza kukaa pamoja na Waislamu katika kujadili imani na watu wakabadilika.
Sasa.
Naamini huu ni wakati wa Dr. Sule kubatizwa kuwa Mkristo, kwa sababu ukiangalia speech zake nyingi akimtaja sana Yesu vizuri sana lakini sasa nataka tumfundishe Yesu yule kweli yule, ili aweze kukaa ndani yake. Kwa taratibu tu hapa nikupe kama nilivyosema bayana kwamba sisi hapa ndio tunasimamia huu mkutano. Huyu akimwakilisha Dr. Sule na mimi nikimwakilisha mwinjilisti Francis Ndacha. Nadhani mnamjua mwalimu yule akiweza akifanya kazi hii muda mrefu sana na kuwafikia jamii ya kina Mbogo, na wengi sana wameweza kubatizwa. Mbogo ni Mkristo mtarajiwa. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mimi kama unataka kudhamini mkutano huu ama una mashauri fulani au jambo lolote ambalo litahusika na mkutano huu ambao litakuiwa wewe binafsi, basi unaweza ukanitafuta kwa namba hii 0757 0757 72 25 57. Kwa hiyo lolote la mkutano huu basi utaniona kwa namba hiyo. Na pia kama wewe ni Mkenya huko Kenya, na ingawa unaweza ukaangalia online na usizokuja, lakini tunakuruhusu pia uweze kudhamini huu mkutano kama utakuwa na nafasi hiyo. Basi unaweza ukamuona Ndacha mwenyewe, Francis Ndacha, kwa namba hii 0705 60 29 29, 0705 60 29 59. Hii namba kama ukiwa Kenya basi utamuona Mwinjilisti Ndacha. Unaweza pia ukatumika kuweza kuboresha mkutano huu au kuudhamini mkutano huu. Kwa tuna wiki tatu kama alivyosema ustazi. Wiki ngapi? Tatu. Hizo kadi 500 ni ndogo tu kwa sababu mwitikio ushakuwa mkubwa sana na tutaki ile tu changamkia gori. Tunahitaji utaratibu. Kwa hiyo ukichukua kadi yako utapata kiti kenye namba ya kadi yako. Kwa hiyo ukiwahi za kwanza basi utapata zile nafasi za mbele. Lakini ingawa ukumbi ni mkubwa hapo Sabasaba ni Kilwa Road amesema
Barabara
ukisikia ile sehemu unafanya siku ya Sabasaba pale, ile kutaniko la siku ya Sabasaba, ile yale maeneo ya siku ya Sabasaba pale pale ukiingia tu getini basi utaona ukumbi uko mbele yako, ukumbi wa Sabasaba. Kwa hiyo basi Mungu akubariki na akuzidishe mpendwa msikilizaji, upande wa Waislamu na upande wa Kristo, na nasisitiza tena tunawakaribisha sana muweze kupata darasa la kipekee kutoka kwa walimu wawili. Asante na Mungu awabariki.
Na labda kwa kumalizia, kama alivyosema awali kwamba mkutano huu unategemea sana sapoti pia kupitia watazamaji ambao watakuwa live kuwepo pale katika ukumbi. Maana yake utaingia kwa kadi. Kama tulivyosema Waislamu, tunaendelea kusisitiza kwamba kazi hii ya mjadala ni jambo ambalo ni ibada sisi kwetu Waislamu. Maana Mwenyezi Mungu akatoa amri, anasema bismillahir rahmanir rahim, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema waite watu. Kwa hiyo sisi kuwaita watu pia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia kwa kufanya mkutano, kufanya katika maadili mema ambayo tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye anasema walladhi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadu min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma yamut wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hapa kwa yule nafsi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yote katika Wakristo au Mayahudi ambaye atakufa bila kuniamini, na akifa bila kuniamini, basi jua mtu huyo ameandikiwa kuingia katika shimo la moto wa Jahannam, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma kwa sababu ya kuhakikisha watu wanafikiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akaapa kwamba hakuna yote katika Mayahudi na Manaswara, yani Wakristo, huyo hapa na ndugu yake Ndacha, kwamba ambaye atakufa bila kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ameusikia ujumbe. Kwa hiyo tunatakiwa tufikishe ujumbe, na kwa saa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa Mwenyezi Mungu amewafikisha, basi wataingia katika Uislamu. Kwa hiyo swala hili la kulingania ni kazi ya kila Muislamu. Je, unachangia vipi? Basi utachangia kadi, lakini pamoja na kadi ambayo ni shilingi 20,000 pesa ya Kitanzania, ni pesa ndogo tu. Kwa hiyo unaweza ukahakikisha kwamba unaingia katika mkutano ili uwahi viti vya mbele, kwa sababu nafasi tumesema ni chache, watu 500 ni wachache sana. Kwa hiyo ndugu zangu, cha msingi ni kwamba kama kuna maoni, ushauri kupitia mimi katibu wa maandalizi kupitia Dr. Sule, utanipigia kwa namba yangu hii ambayo inapatikana WhatsApp, namba ya Tigo 0714849463. Narudia tena 0714849463. Kwa wale waliokuwa nje pia unaweza ukaanza na jumlisha 255 714 849463. Baada ya kusema haya, tunaendelea. Hii ni hatua za awali katika matangazo ya kwanza. Pia tutatangaza utaratibu rasmi kwa ajili ya kadi zitapatikana maeneo gani rasmi. Kwa kusema hapa niseme ndugu yangu katika imani, karibu sana katika Uislamu. Naamini Mwenyezi Mungu atatuongoza. Lakini kingine ambacho pia watu wasisahau, pia watakuwepo washiriki mbalimbali, wageni rasmi watakaohudhuria, watatangazwa majina, lakini pia tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani, ili tukiwa na amani ndio haya yote tunaweza tukayafanya.
Mimi nakutakia maisha mema katika kubatizwa katika tarehe 16 na tarehe 17 Desemba.
Naam, shukrani sana. Naam. Basi andaa maji na mimi wewe jiandae kusilimu.
Nitachemsha tamaji. Utabatizwa shehe.
Shukrani.
Shukrani sana.